Chwele Modern Market. Karibu Your Excellency. Karibu, karibu sana Your Excellency. Baada ya kuwasili, Mheshimiwa Rais atapata maelezo kuhusu mradi huu.
And for 4 million, and it will be able, once complete, to host 1,500 traders. Mothers' room, where mothers will be taking care of their children. This that will support the market. Now, here we have the view of how the market ground plus one. 3rd of July. Okay, fine. So this is the model for the project.
Onekana kwa TV mpige hiyo picha.
Karibu Your Excellency, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Karibu hapa Chwele Modern Market. Karibu Rais.
Fanya kazi.
Umepima nini sasa? Nishajua kile watu wa Chwele wanapenda sana. Wanapenda nini? Wanapenda tuko safe na tuko poa.
Iko kwa wingi zaidi.
Na haturingi. Mambo ni wera.
Ikadho ikadho.
Yeye nakwambia UDA siku ya leo jameni, kazi ni
Mnakaribishwa kina mama, kina baba, kila mmoja tunasema ni mtu wa maana zaidi.
Kuna mtu kule Central anaitwa Gachagua. Huyo Gachagua ningeomba jiangalie kwa kioo kwake nyumbani. Gachagua na nyani kuna tofauti yoyote? Wazale Mulembe, Ruto umetuambia mambo ya Gachagua. Mheshimiwa Gachagua, you have no moral standing To give us a lecture about moral obligations. Mheshimiwa Gachagua ndiye aliongoza kikosi cha kuiba kondoo za mjane Mama Ngina kule Nairobi. Ewe nolo mundu mulamu, onya sema shindwe. Mheshimiwa William Ruto, ule wakati Mheshimiwa Mukwe James alifariki, tulikuwa katika ibada na ukatuagiza na watoto wakaomba wanunulie basi la shule. Wanaomba kwa roho yako safi. Tunapotoka hapa leo, hao pia waendeshe basi lao nywe mpaka State House. Niseme nisiseme? Mheshimiwa William Ruto, hapa mbele mita 200 kuna Vocational Training Center ya hao watu wa Chwele imegwama. Wanaomba jinsi unapozuru watu wengine uwakumbuke na wao. Niseme nisiseme? Mheshimiwa William Ruto, kule Kaptama, kule Chebiuk, kule Chesikaki, hapa Chwele, kule Bumula, tuko na cooperatives nyingi sana za wakulima wa maziwa. Wanaomba unapozuru wengine na kuwafungulia coolers za maziwa, hao watu pia wakuone kwa macho na wakufeel kwa mfuko. Niseme nisiseme? Na mimi nikiuliza, ukiweka Mheshimiwa Profesa Daktari William Ruto na hao manyangarika wengine, nani ako na uzito?
Wale wapinzani wako ambao wanatembea wakikutukana usiku na mchana, sio ati wanamaanisha. Wakisema kazi imekushinda, si ati wanajua kazi hujafanya. Wanajua kazi unafanya, ni kazi wanatafuta, wanataka waite usiku uwapange. Lakini mheshimiwa, hata wakikupigia simu usiku, sikiza wananchi hawa. Wale walikuwa na cheo zamani hawakutumia ile cheo kubadilisha maisha ya wananchi hawa. Jambo yangu ya mwisho, watu ya Chwele, mimi nikija hapa ilikuwa tu bahati, nikaamka safari nikakuja hapa. Mheshimiwa Rais, mimi naomba pia vile vile wale ambao wanachukua ushuru kwa soko hii, mimi nawaomba wakipata mama ameweka ndizi hajauza, hana pesa ya kulipa ya tikiti, wasichukue ndizi ya mama, wasichukue miwa ya mama, wangojee mama auze ndio wachukue pesa yao hiyo. Kwa sababu ukichukua ndizi ya mama, ukichukua miwa ya mama, uende utupe, kaunti imeenda hasara na yule mama ameenda hasara.
Chwele inabadilika, haibadiliki? Chwele inabadilika, na hiyo ni kwa sababu ya kuwa na viongozi ambao wako na maono. Huyu Rais William Ruto ana maono, hana maono? Ana maono. Hebu tuone William Ruto two term. Mheshimiwa Rais, kwa niaba tu ya watu wa Kanduyi, na for the reforms we are making in the sugar sector. Tumekula ng'ombe mzima, imebakia mkia tu. Ile mkia imebakia wale wafanyikazi na wale retirees. Mheshimiwa Rais, tukirudi Nairobi, wale retirees tumalizane hiyo sekta ya sukari, tuende mbele kabisa. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, toa mcheledi ile barabara ile ya Dorofu kwenda Sang'alo, najua contractor hako hapo, piga mjeledi aweze kusonga kidogo. Bungoma Kitale pia songe kidogo, na pia Bisunu hapa kwenda Sirisia. Mheshimiwa Rais, nakushukuru. Tukianza safari ya Singapore, tutaanzia Bungoma City, tukienda Matulo, tukienda Singapore. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Wa lift hii Chwele ipate municipality ili watoto wetu, watu wetu pia mpate kufanya nini yale nafuu. Na mwishowe ningependa tu kuuliza watu wetu, mukheme nende Mwami Ruto, hebu nione kwa ishara ya mkono. Two term, two term, two term, two term, two term. Asante sana, Mungu akawabariki.
Niko na seneta wetu.
Yetu kutoka Lwakhakha ambaye ilitengenezwa na wewe as a low volume road. Sasa tukapanga kabla tumalize hiyo dual carriage, matrela zenye zinatoka Uganda zinakujia Lwakhakha kwenda mpaka kwa highway. Barabara imeraruka karibu kuisha. Sasa tunataka tuinue iwe A level ili iwe international road, kuinua mizigo mizito na kutengeneza biashara. Wananchi wa Chwele, tunashukuru kwa hii soko kubwa. Wale tume grow up hapa, tulijua vile mama zetu walikuwa wakihangaika hapa sokoni.
Sasa umewaletea soko ya kisasa, itasaidia kufanya biashara. Jambo lenye tunataka tushirikiane serikali kuu na serikali ya county, Chwele can grow into a modern town in future, ikuwe city yetu. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ile level 6 hospital yenye inakuja Bungoma ya bilioni 8 inajengwa hapa about 3 kilometers from here, na nimeongea na waziri wetu Duale, in 2 months utakuwa unarudi hapa kulaunch foundation stone ya hiyo hospitali. Hiyo hospitali itapunguza mizigo ya kwenda Eldoret, kwenda Nairobi, kwenda Kisumu, hii region yetu yote mpaka Mbale Uganda, watakuwa wanakuja hapa matibabu. Ndugu zetu wa hapa Chwele na Bungoma, nyinyi ni wakulima shupavu. Tuko hapa na waziri wetu wa cooperatives, Mheshimiwa Oparanya, atawahimiza muingie kilimo cha kahawa, kwa sababu kahawa is the new gold in the Kenya's economy. Kila mtu ajaribu kupanda kahawa ili tuweze kupata pesa. Watu wengi wamekuwa wanasema hapa tumepewa nini na rais. Munisikize vizuri. Inspector General, naibu wake wa polisi Masengeli Gilbert ni mtoto wenu. Kiongozi wa KRA anaitwa Humphrey Watanga, ni kijana yenu, alizaliwa hapa Namwela. Komanda wa Air Force Brigadier General Waliaula alizaliwa hapa Chwele, yeye ndiye komanda wa Air Force. Mkuu, naibu wa mkuu wa majeshi yote ya Kenya General Omenda kutoka pale Vihiga ni mtoto wetu. Mama Deborah yuko hapa, Oparanya yuko hapa, huyu Wachana rais alimupa kazi, yeye ndiye chairman wa KIPPRA, a very important institution in our country. Na kuna wengine wengi na wengi na wengi tunaweza kuhesabu mpaka jioni, lakini ile tunawaomba wale wamepewa nafasi hizo warudi nyumbani kusaidia wengine.
Nyinyi si mnajua ule jamaa ako na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu? Mnamjua hamumjui? Ule jamaa wa pepo si anazunguka kwenye makanisa, kwenye mazishi, kwenye barabara, ati anatuongelesha? Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, anatuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? Huyo ni mtu ya kuongoza jamii yoyote? Huyo mtu mimi nataka niwaeleze, I am giving notice. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? You cannot mislead this nation. A character who has no morals, a character who has gone to manipulate the will of his brother, to disenfranchise, to disinherit widows and orphans, and he wants to give us lecture about stealing. You cold-blooded thief, you cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture? Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Uye, apotee asipotee. Kama kuna mwizi, mwizi ni ule anaibia mtu amekufa.
Mwizi ni ule mtu anaibia mayatima. Mwizi ambaye anauliza wale widows. Huyo ni mtu ambaye anaweza kutuongelesha Kenya? Mtu ambaye alifukuzwa na bunge, 80% of parliament, a record send-off of a man, a tribal bigot, mtu ambaye ako na pepo ya ukabila na kugawanya watu, anazunguka hapa Kenya anatuambia kitu gani? Huyo mtu kama mnataka twende hiyo barabara, mimi niko tayari na nyinyi my friends. Ni kweli ama si kweli? Mnataka hawa watu ni wanyoroshe? Hawa watu ni wanyoroshe? Hawa watu nitawamalizia asubuhi na mapema bwana. Sijui kama tunaelewana Chwele. Ati wamekusanyana hapo, iko mwingine wa kutoka hapa Kitale. Sasa hata huyo mimi sijui ali na ndugu yake, akawachiwa shamba na ndugu yake, akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba, bibi ni wa kukodesha, nyumba amekodesha kwa watu, watoto wa ndugu yake wamekufa kwa njaa. Ati saa hii anazunguka zunguka, hata anajaribu kuongoza. Wewe utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako, utafute bibi, ununue diaper, ujue gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Wacha kutusumbua hapa. Utaongoza nchi ya nani wewe? Uweze kuongoza boma yako? Ni kweli ama si kweli? Hawa watu ni bure, si bure? Hawa watu ni bure, si bure? Alafu kuna mwingine hata nilishangaa sana ati
Nikaongea na hawa wa Kenya mambo ya kahawa, na wakasema shida yao. Nimeona vizuri, tayari umeweka sahihi ile Coffee Act, umeweka kwa sababu shida zao katika kahawa na katika cooperative, umeweka mambo ya Coffee Act, sasa itasaidia mambo mengi. Ile Coffee Bill iko katika bunge, iko katika mediation. Hizo mbili zikipita, ile shida zote ambazo tuko kwa mambo ya cooperative na kwa mambo ya coffee itakuwa suluhisho kubwa kwa Wakenya wote. Kwa hivyo tunakushukuru haya ambayo unafanya, na hapa Bungoma they are the sixth producer of coffee in this country, number 6 in the country, and I know mkicontinue like that mtakuwa number 1. Out of Mount Kenya, you are the first one out of Mount Kenya. Kwa hivyo muendelee hivyo hivyo, tutamaliza umaskini kupitia kwa Mheshimiwa Ruto. Harambee! Harambee! Ruto! Ruto! Asante.
Wapi makofi ya Bishop Didmus Barasa?
Hawa wengi wanapeleka kahawa yao jirani. Najua wanafanya hivyo na hawezi kusema hapa, si ndio? Si ni kweli? Ukasema kwa sababu umefanya mambo huko Nairobi vizuri, umelainisha wale brokers, umetoa katika Nairobi Coffee Exchange, ukaamuru tutoe hapa mtu, tukatoa hapa mzee Mamboleo. Ako hapa mzee Mamboleo. Mheshimiwa Rais, uliamuru tutoe hapa mzee ule anapanda kahawa kwa wingi, aangalie mambo ya coffee marketing ya hawa watu. Tukatoa hapa mzee anaitwa Mamboleo. Mnamjua? Huyo mzee ako wapi? Huyo sasa ndio ako Nairobi Coffee Exchange, ndiye anasaidia hao watu kuliko kupeleka coffee yao huko jirani, wapeleke kule Nairobi. Ni wengi wao sasa wanapata pesa zao vile inatakikana. Ya mwisho inapitia kwa cooperative, unajua hayo mambo. Ya mwisho uliamuru ile teni ya milling plant hiyo itupiliwe mbali. Hilo deni vile uliamuru tumelipa shilingi milioni 14 kupitia kwako kumaliza hilo deni la cooperative. Tumewaachia shilingi 500,000 wenyewe wajipange na walipe hiyo. Na ile 14 umelipa. Kwa hivyo nataka nimuhimize mupande kahawa kwa wingi, hapo iko pesa mingi, na sisi wenyewe tutajipanga tuone wananchi wanapata pesa kwa wingi. Asanteni.
Ati wanasema oh, Unaona ule William Ruto halali amekonda. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa Chwele. Sasa niwaulize. Sasa wewe, watu mafala wamekula, mkiwaona, mimi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi ku cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mupunguze kukula chakula mingi. Ndio muache kulala huko kwa mikutano. Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa. Hey, Bungoma hoye! Hawa watu ni bure ama si bure? Ati hawa watu sasa ndio wanajaribu kushindana na mimi. Hawa watu ni bure bwana. Iko nchi gani watu kama hawa wataendesha? Those people have no idea where to take this nation. Tulitoa hii nchi ikiwa uchumi imesambaratika, tumeimarisha uchumi. Kilimo ilikuwa imesambaratika, tumeinua kilimo. Elimu ilikuwa imepotea, tumerudisha elimu. Soko ndio tunajenga, barabara ndio tunajenga, affordable housing tunajenga, afya tunasimamia. That is how we are changing Kenya. Nyinyi watu bure kabisa, watu wa sijui upinzani gani. Chwele hoye! Tosha asubuhi jameni. Tutapatia watu kama hawa nchi yetu? Wezi tutawapatia nchi yetu? Cold blooded murderers. Watu tutawaachia nchi yetu? I want to tell them. Si nyinyi mlisema mnataka twende hiyo barabara? I am ready for you guys. Kama wanataka twende hiyo barabara niko tayari. Kwa sababu 1% of my time I will deal with you. 99% of my time I will serve the people of Kenya, transform our nation, take our nation to the next level. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mnasema tuendelee na maendeleo. Tujenge barabara, tujenge masoko, tuweke affordable housing, tupange ajira hawa vijana, tupange matibabu, soko. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jamani? Wanasema tuendelee na kazi. Kwa hivyo Chwele mnasemaje? Ati Chwele mnasemaje? Ati Chwele mnasemaje? Ati Chwele mnasemaje? Hebu nione tutam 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 ya Chwele. Basi hapa niko na ndugu yangu Mheshimiwa Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula atusalimie.